Tumekuwa kwenye zama ambazo watumishi wa Mungu baadhi yao wanaongea zaidi mambo ya kitandani kuliko hata makungwi.
Eh? Wameondoka kwenye mstari sasa hapo.
Mtumishi wa Mungu, watumishi hawa wa Mungu wanaongea zaidi mambo ya kitandani kuliko hata makungwi.
Ala.
Yaani unajua napita kwenye mitandao naona hawa watumishi wa Mungu, nikasema hivi tutafika mbinguni kweli?
Tutafika ndio.
Manake yani saizi ni mambo ya kitandani, akija mme wako nyumbani, vaa kinguo kifupi, yani nilidhani kwamba sio usizini, usiseme uongo, usiabudu miungu wengine, usitamani mke wa jirani yako, waheshimu baba na mama ili upate miaka mingi na heri duniani, usiue.
Hey. Sio usizini tena. Ala. Eh. Usitamani mke wa jirani yako. Eh. Naam. Ikumbuke siku ya Bwana na kuitakasa.
Tunaenda wapi? Yani mbingu, unajua habari za mnara wa mlinzi hazihubiriwi tena. Kumekuwa na ongezeko la watumishi wa Mungu, na nasema kwa dhati kabisa, mahubiri yao yamejikita zaidi kwenye mambo ya kitandani kuliko watu, mwanadamu kuacha dhambi, kuwa mtu mwema na kuukimbilia ufalme wa Mungu.
Labda wameona huko ndiko ambako wanapata watu zaidi.
Sasa okay, tutakwenda mbinguni kwa kufundishana mambo ya kitandani, mambo ya chumbani kweli?
Sasa sijui kama yeye analifikiria hilo.
Of course hatusemi kwamba hawa watumishi wa Mungu kwamba wasizungumze, kwa sababu lazima tuasi.
Na mara nyingi anazungumzwa.
Kazi yao ni kutufunza. Ninachokisema ni kwamba imekuwa too much.
Wanaondoka.
Yaani mistari kwenye maandiko inasomwa dakika 0.
Baada ya hapo
Ufafanuzi sasa. Ase, hebu simama kidogo. Hebu yule dada pale, hebu asimame kidogo. Hebu geuka hivi yani. Tatizo umekuwa na haraka. Hebu njoo hapa, njoo hapa madhabahuni hapa.
Anatafuta nini sasa?
Hebu njoo hapa yani.
Anatafuta nini sasa hapo?
Hebu unaona hiki ni chuma hiki. Hiki chuma hiki. Hebu geuka hivi. Sasa kijana umeoa? Si unanielewa? Ukimpata binti kama huyu, kijana lazima uwe umeshiba.
Anasema hivyo.
Jamani, tutaenda mbinguni kweli kwa asilimia kubwa kuzungumza mambo ya kitandani?
Kanisa liko wapi Oscar?
Naam?
Kanisa liko wapi?
Abe?
Eh?
Unaniita?
Leo lini?
Narudi.
Jumapili tuende.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.